Karibu sana KingoFarm. Leo mbele yako hapa unaliona hili banda. Hili banda tumelijenga hivi karibuni. Sasa kwenye hili banda ninataka nikupe kila kitu. Kwa wewe ambaye unataka kujenga banda kama hili hapa, basi sikiliza video hii mpaka mwisho. Nitazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na hili banda. Lakini pia nitajibu baadhi ya maswali ambayo tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara KingoFarm. Kwa mfano, huwa tunaulizwa zaidi kwa nini tunaweka dirisha kubwa hivi huku mbele, na wengi sana wanaolalamika hivi ni wale ambao wapo maeneo ya baridi. Basi subiri nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukakabiliana na hii changamoto kama kwako wewe unaona hii hapa ni changamoto. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho. Na hapa tumeshafanya video za mabanda yetu yote ambayo tumetengeneza. Tulifanya video ya hili banda ipo hapa, lakini pia tulishafanya video ya hili hapa banda tukizungumzia bajeti, vipimo, gharama na kila kitu cha hili banda, lakini pia tukafanya banda lile pale na baadaye tulifanya banda lile pale. Kwa hiyo mabanda yote ambayo tunayo hapa sisi KingoFarm tumeshayatengenezea video yake. Leo hii nitakuja kukuonyesha bajeti na vipimo vya hili banda ambalo unaliona hapa mbele. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana hii video. Unaweza ukawa na peni na karatasi ukawa unaandika. Kama una fundi wako basi unaweza ukampa na yeye asikilize hii video ili aweze kunielewa vizuri, ili uweze aweze kukujengea banda kama hili kama unakuwa umelitamani. Sasa labda nianzie kwenye mabadiliko madogo ambayo tumeyafanya kutokana na changamoto ya haya mabanda mengi ambayo tumeyajenga hapa shambani. Manake tunapokuwa tunajenga banda jipya manake tunaboresha. Moja ya changamoto ambayo ilikuwepo hapa, ngoja niingie ndani ya hili banda nione hili limekauka. Sasa moja ya changamoto ni humu kwenye kona. Humu kwenye kona. Ukiweka bulda humu, vifaranga walikuwa na tabia fulani, wanakuwa wanapita hapa, yani kwamba wanazunguka wanakwamia huku, wanaweza akafia hapo nyuma. Ngoja ningekuwa na muda kuna banda ningeonyesha. Sasa maboresho yake ni kwamba tumeziba humu, umeona humu tumeziba. Ni moja ya maboresho ambayo pia tumefanya kwenye hili banda. Na maboresho mengine ni kwamba hili banda tumeliinua juu zaidi, urefu umeongezeka. Kuna baadhi ya mabanda ukipita humu, mfano hili banda ni refu na lenyewe tulishafanyaga maboresho kama haya. Hili banda sasa, maajabu ya ile banda, upande huu huku ni mfupi, upande ule kule ni mrefu. Lakini banda lile kule unaloliona lile pale, ukipita pale linakuwa linakugonga kichwani. Kwa hiyo tumefanyia maboresho. Sasa tuanze moja kwa moja kwenye vipimo bila ya kupoteza muda, na sitaki hii video iwe ndefu sana ili ikuchoshe. Na maboresho mengine ni kwamba tumeweka mlango katikati. Kwa nini tumeweka mlango katikati? Tumefanya kama ambavyo tunafanya banda lile pale. Tumeona manufaa ya kuweka mlango katikati ni kwamba unaweza huku ukaweka bulda na kule ukaweka bulda, tofauti na hapa. Hapa ukiweka mlango mwanzoni huwezi ukaweka bulda huku, unakuwa na uwezo wa kuweka bulda moja tu. Sasa urefu wa hili banda, hivi vipimo navitaja kwenye futi. Urefu wa hili banda kuanzia hapa mpaka pale mwishoni ni futi 24, ni futi 24. Na upana wa hili banda kutoka hapa mpaka pale ni futi 8. Hivi ni vipimo vya ndani. Kwa hiyo huu ni urefu na upana. Kupanda juu, yani kutoka hapa huu upande wa mbele, unaona hili bati limelala hivi. Kutoka hapa mpaka hapa juu ni futi 8, ni futi 8. Na huku nyuma kutoka hapa chini hapa mpaka hapa juu ni futi 7. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo vyake. Na hapa mpaka hapa manake tumeweka bati moja zima. Kwa hiyo hapa unaweka kipimo cha bati moja zima ndio utapata ukubwa wa hili dirisha. Na hapa mbele Kipimo cha hapa mbele manake tumekata nusu ya bati, tumekata katikati ya hili bati. Hili bati zima kutoka hapo mpaka hapa tumekata katikati yake, ndio tumeweka kutoka hapa mpaka hapa chini. Kwa hiyo hiki ndio ni kipimo cha mbele. Nadhani hapo kwenye vipimo tumeelewana vizuri kabisa. Sasa hapa ukiangalia huku nyuma tumeweka huu waya. Hii kwa Kiingereza inaitwa chain link, ni huu waya. Huku tumeweka hii hapa, na hizi nyaya zilikuwepo hapa. Nadhani kwa wale ambao wanatufuatilia tulikuwaga tumeweka fence hapa. Kwa hiyo tumetoa ile fence, tulichokifanya tumetengenezea hili banda. Lakini kama unanunua hizi nyaya, ukipata huu waya mdogo huu hapa, huu waya mdogo, hizi gharama za nyaya sijaziweka kabisa, hata kwenye bajeti nitakavyokusomea nitakuwa sijaweka hizi nyaya. Ukipata huu waya mdogo unaweza ukazungushia hili banda lote, hili lote tokea, yani lote ukapiga ukazungusha mpaka huku nyuma. Lakini kama unahitaji pia uweke na huu hapa waya, kama unataka uimara zaidi wa banda unaweza ukaweka waya huu hapa na huu hapa, yani zikapandana hivi, umeona? Ukitaka waya huu hapa inatakiwa uwe na nyaya mbili. Kwa hiyo kama unahitaji nyaya hapa, utakachokifanya unakuwa kwanza na waya huu hapa mmoja, halafu hizi hapa unakuwa nazo mbili. Kwa hiyo zitatosha kuzungusha hili banda. Lakini kama kwako wewe unahitaji waya tu huu hapa, una fence, una nini, usalama mwingine upo. Hapa tunazuia tu wadudu. Hata ukiweka hivi, kama mwizi anataka kukuiba atakuiba tu. Mwizi akishapanga jambo lake atalifanikisha kwa kutumia nyenzo yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaonaga haina haja sana kwenye kuwekeza kwa ajili ya kuwazuia wezi. Kwa hiyo tunawekeza zaidi kwa ajili ya kuzuia wadudu. Wadudu wanazuilika, yani kwa mfano nyoka, mwewe kuingia bandani au njiwa, paka kuingia bandani. Kama ukiangalia humu hadi humu juu, hapa juu kabisa hapa tumeweka hizi nyaya hizi hapa hadi hapa juu kabisa tumeweka hizi nyaya kwa ajili ya kuzuia paka asije akaingia humu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa hapa imeishia hapa, hapa ndio bati. Tuna uhakika kabisa hakuna paka ambaye anaweza akaingia humu ndani. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavizuia. Sasa kwa wale ambao wapo maeneo ya baridi, hili banda inatakiwa upate dirisha la size hii. Kwa hiyo utakachokifanya unaliongeza urefu zaidi, alafu kisha unaongeza bati. Yani madirisha inatakiwa yawe makubwa hivi hivi. Sasa nikirudi hapa nitakuja kukusomea bajeti ya hili banda. Material tuliyotumia, tumetumia bati ngapi, misumari kiasi gani, simenti, mchanga kiasi gani. Nitakusomea kila kitu nitakaporudi hapa. Lakini pia tunavyo hivi vitabu ambavyo vinatoa elimu ya ufugaji. Kuna tiba za asili, kuna ufugaji wa broiler, kuna safari ya ufugaji. Hivi ni vitabu vizuri sana na ni miongozo mizuri sana kwenye ufugaji na kanuni ya chakula, kila kitu. Pia tunacho hichi kitabu kingine maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia wewe mfugaji, mwongozo maalum wa kuwapa chanjo za asili na tiba za asili, booster za asili kuku wako kwa kufuata ratiba yao vizuri kabisa. Kwa wale wafugaji wa kuku wa kienyeji, basi hiki kitabu cha ufugaji wa kuku wa kienyeji kitawafaa zaidi kwa sababu kina mwongozo mzuri sana wa namna ambayo unaweza ukawafuga kuku wa kienyeji. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Vile vile pia unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo ya WhatsApp kwa ajili ya kujifunza zaidi namna ambavyo unaweza ukawafuga kuku. Kujiunga na WhatsApp ada ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, lakini pia vitabu vyetu ni shilingi 10,000. Kitabu kimoja shilingi 10,000, vinapatikana soft copy kwa njia ya WhatsApp. Sasa hapa tumetumia mbao za 2x2 25, mbao za 2x4 5, bati 16, nadhani tuliongeza bati mbili, kwa hiyo zinakuwa ni 18. Mifuko ya simenti tumetumia mifuko miwili ya simenti. Sasa ndugu yangu wa KingoFarm, ili tusifanye hii video iwe ndefu sana, ninapenda kukuandikia, nimekuandikia hapo Idadi ni kule nimeandika hapo, nimeandika tu bei ya jumla. Kwa hiyo ukiona kama sehemu hiyo nimeandika mbao 2x2, basi chukua idadi ya kule ambayo nimeandika hiyo idadi hapo nyuma. Hizo bati ambazo kwa mfano hapo ukiangalia bati nimeandika 304,000. Hizo ni bati 18 ambazo nimezungumzia kwamba tulitumia bati 18. Kwa hiyo hiyo ndio gharama ya hili banda tumeweka, lakini pia na gharama za mafundi ambazo tumewalipa. Sasa ufundi bwana, ufundi ni wewe ni namna gani utaelewana na fundi wako. Kwa mfano sisi fundi wa kujenga tulimlipa 60,000. Hii tu itakupa mwangaza kwamba atarenji sehemu gani. Jamani, kwa herini.